Sakina, mbona ghafla hivyo umekuja kwangu? Una tatizo gani?
Kwani ujio wangu umekushtua Mjuba?
Hapana, lakini sijakuzoea hivyo.
Kutokana na ombi lako unaoliomba kila siku, nimefikiria kitu kimoja. Mimi nimeona nikukubalie, lakini kwa sharti moja. Duniani nina maadui wengi sana. Kwa hiyo ninahitaji ukaangamize maadui zangu wote. Alafu pia kuna ndoa ya Kendi na Kai. Ikiwezekana hata ndoa ya Kai na Kendi isifungwe. Na ukifanya hivyo hakika nitakuwa wako daima.
Sakina, hilo kwangu ni jambo dogo sana. Yaani ni kama kumtoboa mtoto sikio tu. Huwaga hatufungi mziki. Lakini kingine ni kutoa wasiwasi kwamba mtu yoyote ambaye ana vita na wewe au mtu yoyote ambaye anajaribu kupingana na wewe, basi mtu huyo hawezi kwenda sawa na mimi. Namaanisha kwamba adui yako wewe ni adui yangu mimi pia. Hivyo kwangu neno lolote ambalo utalisema wewe Sakina, kwangu itakuwa ni sheria, na sheria siku zote lazima ifuatwe. Kwa hiyo nitatekeleza yale yote ambayo wewe umeniambia barabara kabisa.
Natumai hutokiuka sharti langu.
Hakika Sakina.
Nafurahi kusikia hivyo Mjuba.
Baba, tangu juzi nakupigia simu haupokei simu zangu, kwa nini?
Ya, ni kweli sipatikani kwenye simu, ila sasa tumeonana ana kwa ana.
Sasa kuna kazi nataka nikupe. Hiyo kazi inaitwa kodi 26. Kodi namba 26. Kuna binadamu mmoja nataka ndani ya wiki mbili hizi ziwe wiki zake za mwisho kuona jua, kuona usiku, kuvuta pumzi na hata kula chips yai.
Sasa umesema iwe mara mwisho kuona jua, lakini pia kuona usiku, hata kula chips yai.
Kuona usiku.
Okay, ni mtu aina gani huyo?
Kai anacheza na moto. Nimeshatuma vijana wengi sana wampe onyo lakini hasikii. Sasa nataka uondoe maisha ya Kai wiki moja kabla ya harusi yake.
Oh, Kai. Kai, dogo Kai. Okay? So ulitaka nimuue kifo cha aina gani?
Ndugu yangu, hakikisha Kai anakufa
Basi usiwe na shida kuhusu hilo. Kai ni kijana mdogo sana mimi kwangu. Dogo Kai. Usijali. Wiki moja
wiki moja kabla ya harusi yake.
naenda kumwangamiza mbu mdogo.
Hakikisha swala linafanyika ndani ya wiki hii, yaani wiki moja kabla ya harusi.
Mimi nikutoe hofu tu, mimi namaliza ndani ya dakika moja tu.
Ndugu zangu, tumezurura tunavyozurura kutafuta chochote kitu kwa ajili ya ndugu yetu, na hatimaye Mungu sio Athumani, tumepata. Japo akiridhishi sana kwa sababu hali sasa hivi ni ngumu, lakini angalau. Sasa tunafanyaje? Hicho kiasi tunakifanyaje? Je, tunapeleka au tununue nini ili ndugu yetu ajue tumempambania?
Unajua nini? Mimi nilikuwa nawaza tufanye kitu kimoja. Umeona hii hela hii ya dela? Hii hapa hii tulitakiwa tufanye kitu hiki kimoja. Tumpelekee bibi yake.
Ni kweli inabidi tumpelekee bibi yake akafanye mambo mengine, maana si ndio uwezo wetu ulipoishia.
Kweli kabisa. Unajua mtu akiwa anauguza jamani, matumizi ya hela yanakuwa ni makubwa. Yaani unajua mpaka mtu anachanganyikiwa. Pesa zinaenda nyingi, kila kitu kinahitaji hela. Kwa hiyo kama ameamua tupeleke kwa bibi yake sio mbaya. Tutakipeleka japo jua limetuchoma jamani. Jamani, kweli udugu ni kazi.
Ai, mimi sitaki hata kukumbuka. Yaani leo ndo naamini ushoga kazi udugu ekaeka dada.
Yule baba anakwambia huyo mgonjwa ni nani? Sasa mpaka umjue, tushakwambia mgonjwa.
Nafsi yangu inauma, bado nasikitika kwa sana, moyoni maumivu yanachoma, maana siwezi bila wewe. Kuna vitu vinanichoma moyoni, kuna vitu vinaniuma kwa ndani.
Kula shoga yangu.
Yaani hata hamu ya kula ninayo basi. Yaani sina hamu ya kufanya chochote. Toka asubuhi nilivyoamka hata nguvu sina.
He, kwa nini?
Nafsi yangu inaniuma, roho yangu inanisuta kwa sababu nakumbuka mara mwisho niligombana na Sada. Tena tuligombana sana mpaka ikafika hatua tukapigana. Baada ya hapo mimi nilikuwa nampita tu, tukikutana hata salamu yangu haipati. Nimepata taarifa kwamba anaumwa. Najisikia vibaya, natamani hata niende nikamuone tu. Nimuombe hata msamaha.
Karen shoga yangu, hilo jambo utakuamua ni zuri tena sana, kwa sababu si unamwona Kai tangu mkewe amefariki, nafsi ya mkewe ninamsumbua. Kwa hiyo ikija kutokea atuombei, lakini kwamba Sada afariki, ila itakapokuja labda Sada amefariki, lazima wewe nafsi itakusuta na utajisikia vibaya, na hata hivyo nafsi yake pia itakusumbua. Kwa hiyo jambo unataka kufanya, fanya haraka sana. Yaani mimi hata sasa hivi ukiniambia nikupeleke, tunaenda shoga yangu.
Mimi naogopa kwenda mwenyewe. Nipeleke basi. Yaani angalau nifike tu, ila niwe na mtu ambaye mimi Sada namjua bwana.
Hamna shida Karen. Yaani hata sasa hivi mimi nakupeleka. Kwa hiyo hilo hata usijali.
Asante.
Mganga bwana, mimi nimekuja hapa na shida moja ndugu yangu. Shida yangu nataka kufitini. Mpenzi wangu anatarajia kufunga ndoa hivi karibuni, na mimi sitaki hiyo ndoa ifanyike. Mganga, sema gharama yoyote ile.
Kanga na kololo mzuri nani mzuri kanga, kanga na kololo mzuri nani mzuri kanga, kanga na kololo mzuri nani mzuri kanga, kanga na kololo mzuri nani mzuri kanga. Kijana, kwenye swala la kutengua, mganga Gwambuto sijawahi kushindwa. Mganga Gwambuto, nina uwezo, na sio uwezo tu, nina nguvu. Naweza kuufanya usiku ukawa mchana na mchana ukawa usiku. Hilo swala limeisha kijana, limeisha.
Sasa mganga, ungesema basi gharama zako ili swala tulimalize haraka sana.
Mganga Gwambuto, sina gharama ya aina yoyote ile, ila ninachokitaka kwako ni ujasiri. Ujasiri unao?
Mganga, kuna ile swala yani hapa ndo sehemu yake. Wewe sema tu chochote mimi nitafanya.
Safi sana kijana, umekwama, pole sana. Mapenzi. Sawa, nataka uje na ubani mashtaka na udi 7. Umenielewa?
Na kingine labda?
Ni hivyo tu, jambo lako litakuwa sawa.
Mdogo wangu, mimi nilikuwa kila nikikwambia hutaki kuelewa. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu, na siku zote maneno ya mkubwa huwa hayaanguki chini. Hebu angalia sasa hivi, sasa umepoteza usichana wako na mwanaume naye haonekani.
Lakini Dadoto, yeye mwenyewe ndo aliniaminisha kuwa ananipenda, na iko kipindi ambaye nilikuwa naye kabla hatujafanya hayo mapenzi hakuwahi kunionyesha mwanamke yoyote, ndio maana mimi nikamwamini.
Yaani mdogo wangu, ndio maana nakwambia wewe bado mdogo sana, yaani bado hujakua, huwajui vizuri wanaume. Mwanaume anapokuwa ametaka la kwake, atakwambia kila aina ya mbinu, atakushawishi anavyoweza ili tu apate anachokitaka, na akishakipata anatoweka.
Yule mwanaume mimi nilimuona sio kabisa. Wanaume wa sasa hivi wakimkuta mwanamke ni bikra, yaani atamthamini, atampenda na atamheshimu sana. Yaani ingekuwa mwanaume mwingine sasa hivi wewe tayari ushaolewa. Lakini kwa kudhihirisha hilo tu, mpaka sasa hivi hajulikani alipo, hata simu zako hapokei. Yaani pale mdogo wangu ulibugi, ndio maana nilikuwa nakwambia achana naye.
Sasa dada, huu sio muda wa kunilaumu. Wewe angalia unanisaidiaje? Sababu ni kweli simu zangu hapokei. Na watu wake wa karibu wote nikiwauliza wanasema hawajui alipo. Sasa mimi nafanyaje hapo?
Unafikiri utafanyaje? Hauna la kufanya. Tayari maji yameshamwagika, hayazoleki tena. Tayari mwanaume huna na usichana pia huna. Wewe sahau, fanya kama hakuna kilichotokea.
Lakini dada, mimi siwezi kukubali. Mimi nitamtafuta popote kule kwa sababu nampenda na nina uhakika ananipenda.
Koma wewe. Eti nitamtafuta popote. Nimekwambia pale hakuna mwanaume. Wewe unaelewa. Mbona mgumu kuelewa mtoto?
Hili swala kama nilivyokuambia, inabidi tuliangalie upande wa pili, maana ndoa ni ndoa. Sisi tunaweza tukawa tunajiandaa kwa hili, alafu tukaja kukuta wenzetu wanajiandaa kwa mambo mengine, kwa sababu kama unakumbuka juzi kati tu Bwana Kai ametoka kufiwa. Wewe unafikiria yule aliyefiwa na mwanaye atachukuliaje ikiwa sisi huku tunasherehekea? Kwa hiyo swala lazima tuliangalie na upande wa pili ikoje.
Kwanza mzee wangu mimi nashukuru sana. Maana uwepo wako pia umeleta kitu na umeweza kutufunua kwenye jicho la tatu zaidi. Maana sisi vijana tulikuwa tujaweza kuona hilo, tunachukulia vitu rahisi rahisi tu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuweza kutufumbua na nakuahidi nitajitahidi kulifanyia kazi hilo swala.
Sawa sawa, sababu hata mimi mwanangu nishawahi kumshauri, pamoja na kuwa unataka kuoa, basi aoe kwa utaratibu, kimya kimya, hizi shughuli ziende. Lakini anavyotaka kufanya yeye sasa, anataka kufanya mambo makubwa. Nikamwambia sawa. Sasa huwezi jua na wao wenzetu upande wa pili wanajipangaje. Inawezekana sisi tukaandaa sherehe huku, matokeo yake ikawa ni majuto kwetu vile vile.
Yaani mzee wangu kwa kweli katika kitu ambacho mimi kinaniumiza sana akili yangu na nakosa kabisa amani kwa hilo swala linafanyika wakati wenzetu akiwa na majonzi. Yaani kibinadamu kabisa ukiangalia haiko sawa kabisa. Hatuwezi kufanya sisi sherehe wakati upande wa pili na majonzi. Lakini kwa sababu ni vijana pia na wao ukiwaangalia upande sasa upande wetu wa kikeni huu kidogo mawazo penyevu kidogo yamekuwa magumu. Kuna ikuta kichwa kinauma sana, lakini cha kufanya tutajitahidi kuwashauri na kuwashawishi waendelee kufanya hili swala liwe lisiwe kubwa sana, ili mradi pia kuweka favor kwa upande wa pili. Kwa hiyo tujitahidi hivyo hivyo mzee wangu.
Sawa sawa.
Basi mzee wangu, mimi naomba nikuache kidogo, manake kuna majukumu mengine naenda kuyafanyia kazi kidogo, taratibu zile zikwenda vizuri zaidi.
Aya, usijali, karibu sana.
Shukrani.
Lolote ukiliona geni kwako basi usisite kuja kuniuliza.
Shukrani mzee wangu. Shukrani sana.
Mungu wangu, au atakuwa amezidiwa amemrudisha tena hospitali.
Inawezekana, maana tumegonga mara nyingi hatujapata majibu. Inawezekana hali yake ilibadilika ghafla.
Kwa hiyo tunafanyaje?
Tuondoke, turudi siku nyingine.
Poleni sana.
Asante.
Tena poleni sana.
Asante.
Mama, mjukuu wako yupo katika njia ya kifo.
Mjukuu wangu.
Hupaswi kuwa na hofu, kwa sababu mimi ndio mganga Gwambuto. Sijawahi kushindwa na jambo na wala siwezi kushindwa. Laiti kama mngechelewa kidogo, basi huyo jini aliyetupiwa angeweza kumaliza kile alichokianzisha.
Lakini nakuamini utanisaidia.
Mimi nitakusaidia kwa sababu nimeamua kukusaidia. Kuna vitu nitavihitaji na itabidi mvilete kabla ya siku 7.
Vitu gani sijui?
Namhitaji njiwa mweupe na sindano 7 na uzi mweupe. Tumeelewana?
Hamna kingine?
Hakuna kingine mama. Inabidi muwe makini sana kwa sababu hili tatizo linaelekea kuwa kubwa. Una maadui wengi sana mama wanakuandama.
Nahitaji msaada wako baba.
Mimi nitawasaidia.